Kwingineko, muungano wa Kenya Kwanza unamtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuweka kando kujumuishwa kwa vyama vinne ambavyo ni muungano mwa vyama vya muungano wa Azimio One Kenya katika uamuzi wa ni muungano au chama kipi ambacho kiko na wabunge wengi kwa minajili ya kung'amua nani atatoa kiongozi wa wengi. Suala hili linazidi kuleta utata huku muungano wa Azimio One Kenya ukisisitiza kisheria idadi yao imetosha kwa spika kutoa jawabu. Kadhalika, upande wa Kenya Kwanza unasema vyama ambavyo vinataka kutoka Azimio ni sharti vipewe uhuru huo. Kennedy Mureithi amezungumza na pande zote mbili na kung'amua kauli zao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Siasa za ni nani mbabe kati ya upande wa serikali wa Kenya Kwanza na upande wa Azimio One Kenya, haswa katika ung'amuzi wa nani atakayekuwa kiongozi wa wengi, zilizidi kuteka anga katika mkutano wa ufahamisho kwa wabunge hapa jijini Nairobi, huku pande zote mbili zikishikilia zitapambana bungeni. Kulingana na upande wa Kenya Kwanza, vyama vya PA, Maendeleo Chapchap, Movement for Democracy and Growth, United Democratic Movement vimeuasi muungano wa Azimio One Kenya, kwa hivyo vinastahili kupewa uhuru wa kushirikiana na upande wao. Lakini upande wa Azimio One Kenya unashikilia kuwa kisheria vyama hivi vipo ndani ya muungano wao na zipo taratibu za kuondoka. Kwa mujibu wao, taratibu zenyewe hazijazingatiwa.
As to whether some people have shifted loyalty, loyalty you can shift because it is an emotional thing. It is about you. It is about your heart, what your heart and mind is thinking. But there is a legal provision that there are parties that are still recognized as we speak by the laws of Kenya through filing of documents with the Register of Political Parties, which constitute Azimio One Kenya Coalition. Until that marriage is dissolved, all the other things you see are just intent and intentions.
Any Kenyan, any party can join association of its choice. Nobody can deny it.
They signed the agreement that before 3 months before election and also 3 months after election. Now after 3 months after election, they can move, and that will be maybe end of November.
Msajili wa vyama vya kisiasa Ann Nderitu, katika barua yake kwa karani mkuu wa bunge la kitaifa, amenukuu kuwa muungano wa Azimio One Kenya uko na vyama 26, muungano wa Kenya Kwanza uko na vyama 15. Vyama vya pamoja African Alliance, Maendeleo Chapchap, United Democratic Movement na kile cha Movement for Democracy and Growth viko na utata na idadi yao huenda ikachangia pakubwa katika kubaini nani ana idadi kubwa bungeni.
That Azimio Coalition political party is not a parliamentary party because it doesn't have a single member of parliament.
There is the Azimio One Kenya Coalition, which is both a political party and a coalition party. And this has been allowed by our law.
A coalition agreement is subservient to a provision of the Constitution and more so in the Bill of Rights.
Huku pande zote mbili zikiweka misimamo yao mikali kuhusu nani atakuwa kiongozi wa wengi au nani atakuwa kiongozi wa wachache, swala hilo sasa litamfikia spika wa bunge la kitaifa ambaye ndiye atakayetoa uamuzi wa mwisho.
Nothing has come before me yet. So I don't want to preempt any issue. When it does come, we'll give it a reasoned approach and communicate to the parties involved.